Tinga hatua ya fainali wakimtoa Azam FC. Niko na NASRI GUMBO, mchezaji ambaye alionekana akiwapa sana confidence wenzie wakati wa penalti, kwa sababu dakika 90 hazikutosha, dakika 30 pia hazikutosha kupata mshindi. Mapenalti ndio yaliyoamua. Alionekana kuwapa ujasiri wenzie kwa kuwapa moyo. Nasri, mambo?
Poa, inakuwaje?
Safi, hongereni kwa ushindi.
Da, shukrani sana.
Au ulionekana ukivibe kwenda kuwapokea wenzako kwa penalti wakati wanarudi, mtu hata kama amekosa. Hebu tueleze hasa siri ilikuwa ni nini siku ya leo?
Cha kwanza inabidi watambue sisi mabingwa wa kombe. Tushachukua matatu, ili la nne tunaenda kuchukua. Kwa hiyo sisi Azam kwenda nao penati, Azam sio wabaya, ni wazuri pia na tumwaheshimu na wao pia wametuheshimu. Ila watu wote wameona refa jinsi gani alivyokuwa anachezesha. Ile dakika moja tumeenda kwenye penati, tukaambia wanangu, sisi hatuwezi kutoka kwenye penati. Makumi tufe nao. Na kweli imezilisha, tukawa tunakosa kweli, tukawa tunainua wenzetu msiname vichwa chini bado mechi haijaisha. Tukaweza tukapambana, tukaweza kuchukua, tukachukua ubingwa.
Ilionekana kama mmekaa pale mnatupiana maneno kidogo na Jack yule wa Azam FC akiongea na unaongea vipi? Shida ilikuwa nini?
Katika mpira lazima mkiwa ndani kutaniana matani hapo. Tukawa tunataniana. Kwa hiyo tukawa tunataniana.
Vipi ushindani wa Azam kwenye nusu fainali?
Ushindani wao mzuri na wamepambana. Wamepambana kiume, wametoka kiume. Ipo hivyo.
Fainali hii hapa dhidi ya Mbeya Kwanza ambaye amemtoa Young Africans, amemtoa Coast, na Mbeya Kwanza ndio mara ya kwanza kabisa anashiriki. Unamwambiaje? Alafu nyie mmeshachukua mara tatu mfululizo.
Cha kwanza, Mbeya Kwanza sisi tunamheshimu. Tumecheza naye katika makundi, tumetoka na moja moja wote sare. Tunaenda kukutana fainali. Fainali atajulikana nani mwanaume. Iko hivyo.
Mnahitaji kutetea?
Sisi sio tutetee, tunachukua. Tunatetea nini?
Na Morogoro mna fujo.
Tunachukua, hatutetei.
Kwa mnachukua tena.
Tunachukua. Mjini sio hapo masharobaro huku.
Waona
Sisi tunakuja tunachukua.
wapi huko? Nyie mnatoka shamba kwani?
Shamba huko.
Kwa mna mazoezi tofauti na.
Wewe bwana, sisi tunachukua kombe. Mechi ijayo Jumapili utaona.
Shukrani sana.
Asante.